Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake madhubuti kwa nchi yetu na katika masuala mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi sana kama tulivyotangulia kusikia katika miradi ya kimkakati ya maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Kwenye miradi ya elimu, afya, miundombinu, maji na barabara, kote huko ameweka fedha. Na hii ni kwa nchi nzima, katika wilaya zote nchi nzima. Lakini leo tuko hapa tunajivunia wilaya yetu ya Mvomero na hasa hasa kijiji chetu cha Vikenge kwa miradi hii miwili ambayo leo nimekuja kuikagua. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Na nimekagua mradi wa matundu 18 ya vyoo. Kwa kweli nimeridhishwa na hali ya mradi jinsi ulivyo. Nikijaribu kutazama ubora wa mradi namna ulivyotekelezwa na muda uliotumika kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu na asilimia ya ukamilifu wa mradi ni almost asilimia kama 6 hivi au 5 ndio ambazo zimebaki kwa ajili ya ukamilifu wa huu mradi. Serikali inavyotenga fedha ikazileta kwenye halmashauri zetu na vijiji vyetu kwa ajili ya miradi hii ya maendeleo, inataka matokeo. Kinachozingatiwa ni matokeo ya ile miradi. Tunapokuja kukagua hii miradi, lengo letu ni kuona matokeo. Kama ni mradi wa matundu ya vyoo kama hivi, mradi uonekane na matundu yaonekane na vyoo viwe vinatumika, vionekane ndani ya muda ambao umepangwa. Kama ni mradi wa zahanati au kituo cha afya, basi huduma ziwe zinatolewa kwenye kile kituo. Kama ni mradi wa maji, basi maji yawe yanatoka na watu wapate maji. Tunaposema asilimia za utekelezaji wa mradi ni asilimia 50 au 60, ni kwenye matumizi ya ule mradi, kwa maana ya kwamba watu wahusika wananufaika na ule mradi. Kwa hiyo tunavyopita kukagua hii miradi ni kwa ajili ya kutazama matokeo chanya ya hii miradi, na matokeo chanya ni matumizi ya ule mradi, kwa maana kwamba umekuwa na faida kiasi gani kwa wananchi. Kwa kweli nimeridhishwa sana na nitapeleka salamu kwa Mheshimiwa Rais kuhusu utekelezaji wa hii miradi katika kijiji cha Vikenge ili ikiwezekana tupate miradi mingine zaidi ambayo tutakwenda kuitekeleza kwenye kijiji chetu.
Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mradi mkubwa wa kimkakati ambaye imekuja katika idara ya elimu na afya yenye thamani jumla ya 100,673,408. Mradi hii imekuja kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya shule ya msingi Vikenge, vyoo vya zahanati ya Mikongeni pamoja na miundombinu ya maji kwa mgawanyo wa shule ya msingi Vikenge 50,673,408, zahanati ya Mikongeni 54,300,000. Tunaomba salamu zetu za shukrani tufikishie kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mimi nashukuru kwa uteuzi huu wa Mheshimiwa Rais kukuteua, kwa sababu hapa umeleta imani kubwa sana kwa hasa wanakijiji wetu.